Shaa faala au qaddara Allahu wa ma shaa faala. Haya ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah lolote analolitaka basi huwa analifanya. Hizi martaba nne ishi nazo katika maisha ya kila siku. Kuna mambo wewe ya kwako unayaweza, lakini kuna jambo ni la kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ni matendo yake na katika utashi wake Allah jalla wa ala, akitaka anafanya hivyo. Na mara nyingi mu'min inatakiwa uwe na dhana njema kwa Allah jalla wa ala. Umefanya biashara ukapata hasara, kuna kheri, kuna hikmatun baligha katika hilo, kwa sababu Allah jalla wa ala huwa anawalea waja wake katika kuwapa mitihani. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Famadha qala Allah jalla wa ala? Anaweza akakutahini wewe bishay'in min al-khawf, ukawa na hofu. Kadhalika Allah akakutia njaa, akapunguza uchumi wako, matunda. Wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usije ukasema lau nisingetoka isingekuwa hivi, lau kama nisingesafiri nisingepitwa na faida fulani. Kwa nini sio nilisafiri? Lau nisingesafiri, au lau kama ningesafiri ningekwenda kupata jambo fulani. Lau ni neno baya, ni herufi mbili tu, lakini neno ambalo inatakiwa watu walichunge.